Kesho kutwa bado mechi tutawini.
Hakuna athari zozote ambazo mtakumbana nazo kutokana na dabi kupelekwa visiwani Zanzibar?
Pale sisi hapa wanasema wanaita Guantanamo Bay, alafu Nyapala ni Ahmed Ali, msaidizi wake ni mimi hapa.
Guantanamo Bay.
Sasa sijui nani atatoka nani atoke hapo na voice. Nyapala si ndo ndani anaangalia wafungwa hizi yote.
Lakini kiuhalisia kwa namna ambavyo kikosi chako unakiona kipo tayari kwenda kushindana na Young Africans kwa sasa?
Shekhe, nimekwambiaje? Hata wakiamshwa kesho bwana wakiambiwa leo waambiwe kesho tunacheza nini, au sasa hivi walipotoka hapa sasa tunarudi tunacheza dabi kwa Mkapa au Guantanamo wanaposema wao, sisi tunawawini vizuri tu.
Na unadhani wapinzani nini hasa kinawapa kiburi mpaka wanasema nyie popote?
Mimi siwezi kujua kitu gani kinawapa kiburi, labda kwa matokeo ambayo mechi iliyopita walifunga hiyo ya Simba iliyopita, lakini sio Simba ya Aura, Simba ya Gwe, Simba ya Loemba, Simba ya Chama. Ni ngumu sana mzee. Simba ya Arusha and the Rock ni ngumu sana mzee.
Pia ulitazama mechi yao ya juzi na watani wale ambao walikuwa na matumaini makubwa sana ya kufuzu hatua ya robo finali.
Mimi nilikuwa naitizama mechi ya Al Ahly na FAR Rabat, sikuangalia mechi yao.
Kumbe ulikuwa busy na Waarabu.
Mimi nilikuwa na bana huku, wao walikuwa na mimi nilikuwa na bana huku.
Hata wao walikuwa wanaangalia ile yao uwanjani na Simba.
Shekhe, Waarabu wanaongea lugha moja ya takabari Ismail, ya takabari inshallah. Sisi wema.
Wanasema wamekubaliana.
Waarabu sio wema wewe.
Wanasema wamekubaliana.
Utajua mwenyewe yatakabali Ismail, yatakabali inshallah. Hapo sasa hatusemi hivyo, tunasema yatakabali Al Ahly, yatakabali FAR Rabat. Sisi wema, sisi sio wema.
Wanasema wamekubaliana Waarabu wamuondoshe Yanga.
Watajua wao, lakini tunajua sisi wameondoka. Wao watajua wao, lakini sisi tunajua. Shekhe, nilisema mimi.
Na umefurahi.
Nilisema, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu hapa. Simtasikia hapa. Sikiliza hii. Utaniambia ni sikiliza hapa. Sorry kidogo. Sikiliza hii.
Unamsikiliza lakini unajua da namuhurumia, sio kumsikiliza. Namuhurumia. Kwa nini?
Sikiliza hizi hesabu.
Namuhurumia tu kwamba kwa sababu nimwambie kitu kimoja, yani kwamba mara ya mwisho Al Ahly kukutana na Yanga kwenye group stage Yanga aliondoka na alama moja. Ndio. Na ndo safari hii akijikaza sana. Yani hiyo sana atachukua hiyo hiyo moja. Umeelewa? Hapa akijikaza sana atamfunga FAR Rabat hapa nyumbani, kule atafungwa. Atakuwa na 4. Akijikaza sana atachukua 4 kwa nani anaitwa? Yes, Kabylie. Kwa hapa atashinda, kule atatoa sare. Atamaliza na pointi 8 au tutasema asante kwa kushiriki.
Nilisema atamaliza na pointi ngapi?
Pointi 8 na ukatoa kama ilivyokuwa.
Na imetoka si vile vile, amechukua pointi moja kwa Al Ahly, amemfunga FAR Rabat hapa, amefungwa kule, amemtoa draw na Kabylie kule, afu amemfunga hapa. Amemaliza na pointi ngapi?
Pointi 8.
8. Alafu imesemaje? Atakuwa ameaga mashindano. Shekhe, kitu gani tena kuna kitu ambacho utakuwa hutaki kuniamini tena?
Watu wangebeti nyumba hapa.
Mimi fundi shekhe, yaani hivyo vitu vya kawaida. Sio nakwambia, wanasema kitu kimoja, mtu mweupe malaika shekhe. Wewe ulivyokuwa darasa la kwanza ukiambiwa mchore malaika, malaika unamchora kwa rangi gani?
Nyeupe.
Basi nikupeleke kidini kabisa. Hata Nabii Ibrahimu aliwapa baraka watu weupe shekhe. Wakifanya jambo, wakisema jambo linafanikiwa. Kwa ndio akasema yatakabali al-ahli, yatakabali FAR Rabat. Sisi wema, sisi sio wema. Sisi mechi tulikuwa tunaicheza huku. Umeelewa? Sio ya kwao. Ya kwao hata wakishinda 10, sisi tukatuangalia kwao.
Kwa maana hiyo sasa ni wazi kwamba Simba asipoenda nobody else.
Shekhe, nakupa hii sasa ndo uende ukaisikilize. Simba akifeli Simba, umeelewa, kwenye mambo ya mashindano ya CAF Champions League, hakuna timu yoyote Afrika Mashariki inaweza, sio Tanzania nitawaonea, Afrika Mashariki anaweza kutuokoa. Sisi tulikubali mapema kama tumepoteza, tujaanza vizuri. Ndio maana pressure kuziona. Sisi tulishakubali. Shekhe, Simba ndio mwenye rekodi bora kwenye makombe ya CAF Champions League. Yeye pekee ana robo finali 4 za CAF Champions League, ana robo finali 4 za CAF Champions League. Umeelewa? Shekhe, yeye ndo anayeongoza. Unajua leo limetoka leo watu ambao wameshinda mechi nyingi kwenye group stage. Simba anashika nafasi ya 13 akiwa ameshinda mechi 15. Yanga anashika nafasi ya 26, sio ameshinda mechi 6. Unajilinganisha vipi kati ya hapo? Kiacha hivyo, wewe unajilinganisha vipi ukiwa malengo yako ni kuishia kwenye group stage wakati mwenzako malengo yake kwenda semi final mpaka kuchukua ubingwa? Wapi na wapi shekhe?
Tafuta hii, nakupa 100,000 mwandishi. Kama kuna klabu yoyote Afrika Mashariki yenye rekodi bora toka ile kombe linaitwa CAF Champions League kumzidi Simba, ni dai 100,000 sasa hivi hapa mpaka sijaondoka nakupa.
Kwamba
Kama kuna timu yoyote Afrika Mashariki ina rekodi bora toka ile kombe lianze kuitwa CAF Champions League, ina rekodi bora kumzidi Simba, nakupa laki hapa.